Kufikia sasa Kenya imeshuhudia zaidi ya vifo 4,000 katika ajali za barabarani mwaka huu pekee. Ni kufuatia madereva kuendesha magari mwendo wa kasi. Vile vile, Waziri Nganga aliwashauri wale wanaokwenda sehemu tofauti kwa ajili ya Krismasi kutoabiri magari yaliyo na abiria kupita kiasi, kwani hali hiyo itahatarisha maisha yao.
Nimesema na kurejelea ni kwamba wananchi, hakuna haja ya kuingia katika magari ambayo yashajaa. Kama gari unapata hakuna kiti yako kukalia, sasa mbona uingie? Ati sababu unaambiwa unapunguziwa na shilingi 10 ama 20 ama 50. Nikwambie, kuingia kwa gari ambayo ishajaa ni kuhatarisha maisha yako wewe binafsi, sababu kwa bahati mbaya ajali yote ikiweza kufanyika, hakuna riba ambao utaweza pewa katika insurance kwa sababu ya hiyo ajali. You are not covered kuwa ndani ya hiyo gari, so avoid them as much as possible.
Wito umetolewa kwa halmashauri ya NTSA kuwachukulia hatua kali waendeshaji magari ambao watakiuka sheria za trafiki.
Ni muhimu sana pia wachukue jukumu ambao wamepewa kikatiba na kulingana na laws za hii nchi, wahakikishe kwamba wameangalia mabarabara yetu wakati huu.
Mwenyekiti wa chama cha wamiliki matatu kaunti ya Machakos, Onesmus Kyalo, aliwataka madereva kuwa makini zaidi barabarani na kuwa chama hicho kimeweka mikakati mwafaka msimu huu wa ghalabu kupunguza visa hivi vya ajali.
Wa matatu, nataka niwaulize wakati huu wa festive season wawe waangalifu sana kwa barabara. Hatutaki mambo ya ajali za barabarani, watu wetu kuumia, wengine kuaga kwa sababu ya maajali. Tunataka wawe waangalifu sana kwa barabara, na tunauliza mambo ya overloading isiweze kuonekana. Pia tunataka kuuliza drivers wetu mambo ya overspeeding, mambo ya kuendesha magari wakiwa walevi isipatikane.
Pia Kyalo alisema watashirikiana na polisi wa trafiki kuwakabili madereva wasiotii sheria za barabarani.
Sema slow down, enjoy your holiday. Traffic police na watawachukulia, sisi tutawaripoti kwa traffic police, na kuna sheria, kuna fines ambazo ni kubwa sana.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.